Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu zimfikie juu yake. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tasoma darsa yetu ya al-usulu thalatha katika kipengele cha pili baada ya kuchukua kipengele cha kwanza ambacho ukifungua katika kitabu chako utakuta amesema rahimahullahu ta'ala, baada an iftataha kitabahu bilbasmala, baada ya kufungua kitabu chake na kutaja jina la Allah tabaraka wa taala, alivyosema i'lam rahimakallah, tambua Allah akuhurumie, annahu yajibu taallum arba'a masail, ni wajibu kujifunza mambo manne. Wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatu dini lislami bil adilla, ni kumjua Allah tabaraka wa taala na kumjua nabii wake, rahma na amani zimshukie juu yake, na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Qauluhu wa huwa ma'rifatullah, alivyosema naye ni kumjua Allah. Kaifa ya'rifu al-abidu rabbahu, ni vipi mja atamjua Mola wake. Katika mambo ambayo Muislamu ni wajibu kujifunza ni kumjua Allah tabaraka wa taala, ni kumfahamu Allah tabaraka wa taala. Ni vipi atamfahamu Allah tabaraka wa taala? Yaarifuhu biayatihi, Allah tutamfahamu kwa aya zake, tutamfahamu kwa alama zake. Wa makhluqatihi, na pia tutamfahamu kupitia viumbe vyake. Famin ayatihi al-lailu wan-nahar, miongoni mwa alama za kumjua Allah ni kuingia usiku na mchana. Wa min makhluqatihi ash-shamsu wal-qamar, miongoni mwa viumbe vyake ni jua na mwezi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, zimekuja aya nyingi ambazo zimekuja, miongoni mwa aya ni kadha wa kadha. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar. Allah anasema miongoni mwa aya zake ni usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, na wala msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, msujudie Allah ikiwa ninyi kweli ni wenye kumwabudia. Allah ametaja katika aya hii kwamba miongoni mwa alama za kumfahamu yeye ni al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana na jua na mwezi. Hivi ni viumbe vya nani? Vya Allah tabaraka wa taala. Kisha akatoa angalizo, kwa sababu katika hivi viumbe ambavyo vinaonekana ni vikubwa, katika hizi nyakati za usiku na mchana Zikiwastaajabisha wanadamu, kunao ambao wamevifanya hivi viumbe kuwa ni miungu wao. Kuna wapo wanaabudia jua, kuna wapo wanaabudia mwezi, kuna wapo wanaabudia usiku, kuna wapo wanaabudia mchana. Sasa Allah akaleta maneno mbele yake, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, hampaswi kusujudia jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah ambaye ameviumba hivi viumbe. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa ninyi kweli mna mwabudia Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah amejitambulisha katika aya nyingi nyingi katika Qur'an, wa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu hakuwa ni Mola isipokuwa ni yeye peke yake. Huwa arrahmanur rahim, ni mwingi wa rehma mwenye kuhurumia. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhar bayna as-samai wal ard la ayatun liqaumin ya'qilun. Hakika inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika Allah kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu al-layli wan nahar, na kutofautiana kukapatikana wakati wa usiku na wakati wa mchana. Wal fulki allati tajri fil bahr, hata ile yale mazingira ya hivi ambavyo nyinyi mnavitengeneza, kupatikana chombo kikatembea juu ya maji kama safina, bahari, nini, meli na vinavyofanana na meli. Walfulki allati tajri fil bahr bima yanfa'u nnas, na vile vinavyopatikana baharini miongoni mwa vile vinavyowanufaisha watu. Wama anzala Allahu minas samaa, na vile vinavyoteremshwa na Allah kutoka mawinguni, kutoka mbinguni, ambao ni mvua. Mimmain, miongoni mwa maji. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, maji ambayo Allah anayatoa mbinguni, kwa maji hayo fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah akaihuisha ardhi baada ya ilishakuwa ni kame kavu yenye vumbi, sasa ikawa ni hai yenye unyevu, yenye mimea, yenye kuota na kijani kibichi na miti kufanya nini? Kuota. Mima'in fa ahya bihi al-ardha ba'da maut wa tasrifi riyah, na pia Allah tabaraka wa taala kuendesha hizi pepo, hewa, almusakhkhar baina as-samai wal ardh, ambao unaendeshwa baina ya mbingu na ardhi. Allah anaupitisha upepo kati ya mbingu na ardhi. La ayatun liqaumin yaqilun, hivi viumbe vyote ni alama tosha na ni dalili tosha kuwa Allah tabaraka wa taala yupo kwa watu ambao wana akili ya kutafakari, kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika aya zote amewazungumzisha wenye akili. Na ndio maana Allah katika Suratul Insan anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna min nutfatin amshajin nabtali, tumemuumba kutokamana na maji ili tumtahini. Faja'alnahu sami'an basira, tukamjalia awe ni mwenye kusikia mwenye kuona. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tukamuongoza njia kumuonesha yeye ndio akhitari, ima amshukuru Mola wake, ima amkufuru Mola wake. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, Allah tabaraka wa taala anasema ni vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah juu ya kila kitu ni muweza. Inna fi khalqi samawati wal ard la ayatun liulil albab, Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi ni aya, ni dalili kuwa Allah yupo kwa watu wenye akili. Liulil albab, wepi wenye akili Allah alivyowataja, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadi ay yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ikaendelea, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allah amewataja ulil albab kuwa alladhina yadhkuruna Allah, wanamkumbuka Allah na kumtaja Allah qiyaman wa qu'uda, hali ya kusimama, hali ya kukaa, wa ala junubihim, hata wakiwa wamelala juu ya vitanda vyao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanatafakari vile Allah tabaraka wa taala alivyoiumba mbingu na ardhi. Hii mbingu tunaoiona bila nguzo, bila ya kuwa na foundation inayotoka chini kwenda juu, kile ukitafakari toka iumbwe haijawahi kurepewa, haijawahi kuwa na mashimo wala kuvuja wala kuchakaa. Ni nani aliyofanya haya yote? Ni nani aliyoinua hii mbingu pamoja na ukubwa wake huu wote? Ni nani anayeishikilia hii mbingu pamoja na upana huu wote? Unapata kwamba hakuna isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. La ayatun liulil albab, ni dalili ya kuwa Allah yupo kwa wale wenye akili. Hii ardhi ilivyotandikwa pamoja na milima mirefu, kuna majabali, kuna mamito, si kuna sehemu za tambarare zilizo flati, kuna sehemu ambazo zimeenda chini, zimeinuka, kuna mabahari. Hii yote ni dalili ya kuwa hakuna aliyofanya haya isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hawezi akafikia kujua kwamba haikutokea tu sudfa, ghafla tu ikalipatikana kitu kikawa kikatokea, bali kunayo aliyetengeneza na akarekebisha na akaweka kila kitu kikawa kiko katika sehemu yake. Hakuna hata siku moja tunaona kwamba hii ardhi imeondoka, bali ni ile, na bado Allah tabaraka wa taala anaendelea kuihifadhi kama alivyotaka yeye Allah tabaraka wa taala. Wale wenye akili. Aya za kumjua Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ziko nyingi, kama anavyojinadi Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ni yule ambaye huwa al-hayyu, ni yule aliye hai. Ukijilinganisha wewe kama binadamu utajikuta ni kiumbe ambayo huishi milele. Kunao waliokufa ulioona kwa macho yako, na kunao ambao watakufa na wewe utakufa. Wewe sio hai, bal anta min al-ahya lakin muarradun lilmaut. Wewe utakuwa hai au upo hai sasa hivi, lakini utakufa. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametakasika Allah ambaye mikononi mwake kunao ufalme, naye juu ya kila kitu ni muweza. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ameumba uhai akaumba umauti, vyote ili awatahini ajue ni nani mwenye kufanya amali njema. Sasa Allahu huwa alhayyul qayyum. Allah hafikwi na umauti. Anayefikwa na umauti ni wewe na mimi ambao tuko katika darubtila, nyumba ya kutahiniwa ambayo ni dunia.
Dunia daru ibtila, dunia ni nyumba ya kutahiniwa. Kwa sisi tuko kwenye nyumba ya kutahiniwa, wa baada sanadkhulu fi daru aljaza, na baada ya hapo tutaenda katika nyumba ya malipo ambayo ni inaanza imma fil barzakh, kuanzia hapa katika barzakh. Sasa miongoni mwa aya za Allah tabaraka wa taala za kumjua Allah, anasema yeye huwal hayyul qayyum. Al-qayyum bimaana huwa alladhi yaqumu bi umurihi wa shu'unihi binafsi, yeye anasimamia mambo yake na anasimamia mambo ya viumbe vyake vyote. Hana anayemsaidia, hana anayemcontrol, hana anayemuongoza, bali yeye huwa al-hayyu al-qayyum, yani alladhi yuqayyimu umura ibadihi, yeye ndiye anayesimamia mambo ya waja wake wote, wale unaowajua na wale usiowajua. Kama binadamu tunajuana, ni binadamu, lakini kuna viumbe ambao sisi hatuvijui. Vyote viko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, vinangoja uhai wao usimamiwe na Allah, vinangoja maisha yao yaendeshwe na Allah, na riziki zao ziko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah hasahau chochote katika hivyo viumbe vyote. Kila kiumbe amemtosheleza kwa vile alivyo mkadiria katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Kila kiumbe Allah amemwandikia maisha yake yote, ajali zake Allah amezirikodi, kheri zake Allah amezirikodi, shari zake Allah amezirikodi, kila kitu, kila kiumbe. Na yeye ndiye ambaye anawaendeshea mambo yao yote. La taakhudhuhu sinatun wala naum, haimfiki Allah tabaraka wa taala, kulingana na yeye ni mkamilifu. La taakhudhuhu sina, asina bidayatun naum, ni mwanzo wa usingizi, ile kusinzia. Wala naum, hata ule usingizi mwenyewe. Maana ukifikwa na mwanzo wa usingizi, kuna kilevya kinakujia, kama ulikuwa unafanya jambo utakuwa umeliacha. Wala naum, na ukilala ndo kabisa hakuna kitu utakachokigundua wala utakachokisikia wala utakachokiona, kwa sababu wewe umelala. Adrakaka mautu saghir, usingizi ni umauti mdogo. Usingizi ni umauti mdogo, na Allah hafikwi na huo umauti, si mdogo wala mkubwa. Anayefikwa na umauti ni sisi wanadamu. La taakhudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake vyote vilivyomo ardhini na mbinguni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anajua vilivyomo mbele yetu na vilivyomo nyuma yetu. Baina aydihim inaweza ikawa ni vile tunavyovielekea kuanzia tulikozaliwa mpaka tutakapokufa, wama khalfahum, na vile tulivyoviacha baada ya mauti. Allah anajua, au vivi ambavyo viko mbele yetu tunavyotembea katika wakati wa uhai, au nyuma tunavyotembea wakati wa uhai. Allah anajua kila kitu, kwa maana anajua kabla ya wewe kuwa ni chochote na ulivyokuwa ni chochote, na baada ya kuwa utakuwa nini. Ya'lamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun, ma lam yakun kaifa kana law kana kaifa kana. Allah anajua kilicho kitakachokuwa na ambacho hakijawa na kitakachokuja na hichi kilichopo na vile ambavyo havijawa na lau vitakuwa vingelikuwa vipi. Anajua kila kitu Allah tabaraka wa taala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. Hakuna yeyote kati ya wanadamu ambaye anaweza akachomozea elimu ya Allah tabaraka wa taala. Allamul ghuyub, Allah ni mjuzi wa yaliyofichikana. Wala ya'lamul ghaiba illa Allah, na hakuna anayejua elimu ya ghaib isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizo ni aya zinazotufahamisha kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, isipokuwa kwa kiasi kile ambacho Allah amemkadiria mja kwamba hichi na kuonesha katika ilmu al-ghaib. Illa bima sha. Wasa'a kursiyuhu samawati wal ardh, miongoni mwa viumbe vyake al-kursi. Wasa'a kursiyuhu samawati wal ardh. Sifa ya hii kursi imekuwa ni kubwa Imeizidi samawati wal ardh, mbingu zote saba na ardhi saba, kulingana na ukubwa wa nini? Arshur Rahman. Hii ni sifa ya Allah. Ikiwa arsh ni kubwa kiasi hichi, Allah yukoje? Hatufananishi, hatupigii picha, wala kutolea tafsiri, wala kulinganisha, wala kuianisha, wala kupotosha maana, kubadilisha kwamba Allah sio mkubwa, bali tunathibitisha kile alichojithibitishia mwenyewe. Allah ni mkubwa. Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasma'un. Wasa'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hizo ni sifa za Allah tabaraka wa taala. Allah anasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ni yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi washahada, anajua ya ghaibu na yale yanayoonekana. Alimul ghaibi washahada huwa arrahmanur rahim, yeye ndiyo mwingi wa rahma mwenye kurehemu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ndiye yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Almaliku, tena mfalme wa kila kitu. Alqudusu, aliyetakasika. Almaliku alquddus, assalam, ay yabdau minhu salam, ambaye ni huwa salam, yeye ni aman. Wa huwa yabdau minhu salam, na kwake yeye kunatokea nini? Aman. Almu'min, yeye ndiye mu'min ambaye yabdau minhu alaman, kunatokea kwake aman. Almuhaimin, mwenye kuhifadhi na kulinda. Alaziz alladhi la yaghlibuhu shay, yeye ni mwenye kujikweza asiyeshindwa na chochote. Alaziz. Aljabbar, mwenye nguvu. Almutakabbir, mwenye sifa ya kiburi kwa sababu amekamilika. Binadamu huwezi ukawa na kiburi kwa sababu wewe ni abdu dhalil. Abdu dhalil ni kiumbe dhalil. Taakul wa tashrab wa tanam, unakula unakunywa unalala. Hasa kiburi cha nini? Ikiwa wewe ni binadamu, ulikuwa nutfa, ulikuwa ni maji, kisha ikawa ni alaka, ikawa ni ponde la damu, kisha ikawa ni mudgha, ponde la nyama, kisha ukaviviwa roho. Haya, unariga nini? Kaifa tatakabbaru wa anta min shay'in min dhalilin ila dhalil, kharajta min tariqi albaul, umetokea katika njia ya haja ndogo, kisha unajiona kwamba wewe ni kitu, alafu kisha mwisho utakuwa ni turaba, udongo ulio wenye kupukuchika. Sasa Allah huwa almutakabbir, Allah ndiye mwenye vazi la kiburi, kwa sababu yeye ndiye Allah, yeye ndiyo khaliq kulla shay'in, ni muumba wa kila kitu. Kila unachokiona, unachokijua na usichokijua, huwa khaliquha, yeye ndiyo mwenye kukiumba. Sasa huwa almutakabbir, mwenye sifa ya kuwa na kiburi, kwa sababu hahitaji. Wewe unahitajia, utahitajia kula, utahitajia kunywa, utahitajia kulala, utahitajia kupumzika, utahitajia kuoga, kwa sababu utachafuka. Utahitajia kwenda haja ndogo. Leo hii binadamu huyo ambaye anajidai asipopata haja ndogo ataiomba, asipopata haja kubwa ataiomba. Kwenye ni kitu kizuri chenye kufurahisha? La, ni afya kwake yeye, ni kasoro kama hajapata. Sasa Allah huwa almutakabbir, ana sifa ya kiburi kwa sababu yeye amekamilika kila kitu. Al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, ni muumbaji. Al-Khaliq al-Bari, mwenye kuweka vitu vizuri. Al-Musawwir, yeye ndiye ambaye ametuumba, ametuwekea hizi sura tulizo nazo leo hii. Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, fi ahsan taqwim. Allah ndiye aliyetuumba, huwa almusawwir, yeye ndiye aliyetupa hizi sura, na ndiyo maana Haifai kumkosoa mtu maumbile yake. Unapomkosoa mtu maumbile yake, humkosoi yeye kama yeye, bali unamkosoa nani? Aliyemuumba, ambayo ni nani? Allah aliyejinadi kwamba laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile la kusimama. Hajaumbwa kwa umbile la kutambaa kama la nyoka au kama la minyoo. Hajaumbwa umbile la kuinama kama la ng'ombe na mbuzi na kondoo na wengineo katika wanyama. Ahsan taqwim, ameumbwa akiwa amesimama. Hakuna kiumbe kingine anayeishi na kutembea kama binadamu. Kama atatembea, lakini atatembea kwa dakika kadhaa, lakini yeye atatembea kwa namna tofauti na ya binadamu. Ahsan taqwim, umbile la kusimama. Kwa hiyo huwal musawwir, yeye ndiye ambaye, huwa alladhi yusawwirukum fil arham, Allah ndiye ambaye anawapa sura nyinyi bado mko matumboni mwa nani? Mwa mama zenu. Huwal musawwir almuhaiminu alazizu aljabbaru almutakabbir wallahu alladhi lahu alasmaul husna, Allah ndiye yule ambaye ana majina mazuri. Walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri. Wadhari alladhina yulhiduna fi asmaihi, na achaneni na wale ambao wanapotosha na kuacha majina ya Allah. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah anatuambia na anatusifia ana majina mazuri. Kwa hayo majina mazuri basi muombeni kwayo. Katika majina ambayo yamekuja katika Qur'ani ni 90 na ngapi? 99. Lakini majina ya Allah yapo na sifa za Allah ziko nyingi, zipo katika hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa tunatakiwa tumbembeleze Allah kupitia majina yake yaliyo mazuri. Kila sifa iliyo njema ni yake nani? Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Allah, Mola wa walimwengu wote. Arrahmanir Rahim, tena mwenye huruma, mwenye kuhurumia. Hizi ni sifa za Allah tabaraka wa taala za Qur'an. Lakini zipo sifa za Allah tabaraka wa taala za maumbaji, kama kulitizama jua linatoka mashariki, linatoka mashariki kwenda magharibi. Alikuja Namrud kwa Ibrahim alayhi salam akamwambia, mimi ni Mola, mimi ni Mungu. Ibrahimu akataka kujadiliana naye na kumnyamazisha akose jibu, asiwe na hoja hata kidogo. Akamwambia, wewe si Mungu. Allah yuhyi wa yumit, Mola wangu anahuisha na anafisha. Akachukua katika watumwa wake mmoja akamfyeka shingo akamuua. Kisha mwingine akamwambia, nimekuacha huru. Akasema, ana uhyi wa umit, mimi nahuisha na ninafisha. Araaita hadha qataltuhu amituhu, umemuona huyu nimemuua na nimeshamtolea uhai. Wataraktu hadha hayya, na nimemwacha huyu hai, yuko hai. Akamwambia, rabbi yati shamsi min al-mashriq ila al-maghribi fa'ati biha min al-maghribi ila al-mashriq. Sasa ngoja nikukomesha. Akamwambia, Mola wangu analitoa jua mashariki kwenda magharibi. Sasa leo wewe litoe kutoka magharibi kwenda mashariki. Fabuhita alladhi kafara, akashikwa na butoa yule aliyokufuru na kujadili kwa kufuru. Hii inaonyesha Allah sifa zake ni kamili. Leo mtu akikujaji kwamba yeye ana Mungu wake, mwambie alilete jua kutoka magharibi kwenda wapi? Kwenda mashariki. Ailete mvua leo, atoe msimu wa masika kwenda msimu wa nini? Wa kiangazi. Badala ya kuwa na jua kuwe na hali ya hewa ya baridi. Aitoe bahari iwe ni nchi kavu kama ataweza. Atoe mto kutoka juu kwenda chini, sasa utoe chini kwenda wapi? Kwenda juu. Hii anayoyafanya haya si mwingineo isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Allah akasimika milima mirefu, haya ausambaratishe tu ubaki kuwa ni tambarare, kama yeye ni Mungu kweli, hana uwezo. Yeye ndiye ambaye ana sifa ya kuumba. Kwa hiyo Allah kwa majina yake anayo majina mazuri, tunatakiwa tuyafahamu Katika namna ya kumjua Allah tabaraka wa taala tunatakiwa tuyafahamu na majina yake, na kila jina lina maana gani katika hayo majina ya nani? Ya Allah, ili kwa kupitia hayo majina tumuombe Allah tabaraka wa taala, tumhitajie Allah tabaraka wa taala, tumsifie Allah tabaraka wa taala. Hatutomsifu kwa sifa isipokuwa ni sifa iliyokuwa ya kwake aliyojisifu yeye au aliyosifiwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna tofauti, yani hatutoleta kitu kingine kutoka katika nafsi zetu katika kumsifu nani? Allah tabaraka wa taala, bali tumsifie na zile sifa alivyojisifu yeye katika Qur'an au alizosifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake zilizo sahihi. Na kisha katika hizo hizo sifa zake na hayo hayo majina yake ndiyo tumbembelezee. Ukiwa na haja fulani unamtaja na kumuita Allah kulingana na haja yako. Ukiwa na tatizo unamuomba Allah kulingana na sifa yake. Miongoni mwa haja mtu anaweza akawa na haja ya riziki. Kwa hiyo unamuomba Allah kwa sifa yake ya kuruzuku, ya Razzaqu dhul quwwatil matin. Una haja ya kuomba mtoto, ya Wahhab, yahabu liman yasha inathan wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Allah ana sifa ya kutunuku watoto. Anaweza akamtunuku mtu mtoto wa kike na anaweza akamtunuku mtu mtoto wa kiume, au akamchanganyia baina ya jinsia ya kike na ya kiume, au akawa ni mwenye kukadiria huyu asipate kizazi. Hizo zote ni sifa za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Mtu kupata mtoto ni kadari ya Allah na ni riziki ya Allah tabaraka wa taala. Ukirizukiwa wa kike amekuruzuku nani? Allah tabaraka wa taala. Ukiruzukiwa wa kiume amekuruzuku nani? Allah tabaraka wa taala. Ukipata wa kike peke yake Allah, ukipata wa kiume peke yake Allah, ukichanganyiwa wa kiume na wa kike Allah tabaraka wa taala. Akikunyima pia ni Allah ndiye ambaye yeye ndio mwenye sifa ya kufanya nini? Ya kukadiria hivyo vyote. Kuna haja ya wewe upate afya, Allah huwa shafi, yeye ndiyo mwenye kuponya. Yashfi wa idha maridtu fa huwa yashfini, yeye nitakapokuwa nimeugua ndiye mwenye sifa ya kuniponya. Yeye nitakapougua ndiye mwenye sifa ya nini? Ya kuniponya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakati unahitaji shifa kwa Allah tabaraka wa taala, unamuomba kwa jina lake la kuponya. Kwa tunajifunza majina yake na sifa zake ili tumbembelezee nazo. Wakati una haja wewe umertakibi dhunub, umefanya maasia kadha wa kadha, tastaghfirullah ya Ghaffar, ya Ghaffar faghfirli, ewe mwingi wa kusamehe na kuomba unisamehe. Ya Tawwab tub alayya, ewe mwenye kutubia, yani mwenye kuondosha madhambi, satru dhambi wa mahwu dhunub, anazistiri dhambi hata kufedhehesha nazo siku ya Kiyama, na kwenye faili la matendo yako anaondosha Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo sifa yake. Kwa hiyo unamuomba maghfira na tauba Allah tabaraka wa taala kupitia sifa zake za kusamehe na kufuta nini? Madhambi. Kwa hiyo una haja kadha, unamuita Allah kwa sifa yake na kwa majina yake. Tunatakiwa tujue ukubwa wa Allah, sifa yake na majina yake. Hii ndiyo ambayo tunatakiwa tumtambue Allah tabaraka wa taala. Katika kitu ambacho ni wajibu kwa Muislamu, maarifatullah, ni mja kumjua nani? Allah tabaraka wa taala. Na utamjua Allah kwa nini? Kwa aya zake, aya za Qur'ani na aya za maumbile. Kuna namna mbili za kumjua nani? Allah tabaraka wa taala. Aya za Qur'ani tumezisoma na aya za maumbile pia tumefanya nini? Tumezitaja. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hata sisi kwenye nafsi zetu hatuoni. Ukijitizama wewe unakula, unakunywa, unapumua, hii ukitafakari vile ulivyoumbwa unajua Allah ni nani. Falyanzuril insanu mimma khuliqa, ajitizame mwanadamu vile alivyoumbwa. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min baini sulubi wat taraib, yanatokea baina ya kifua na mgongo. Ndipo ukaumbwa nani?
Ukijichunguza wewe unajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa hiyo hizi ni alama za kumjua nani? Allah Tabaraka wa Taala. Ukianza kujitizama wewe mwenyewe vile ukihitajia njaa inavyokuuma na vile utakavyokula ukashiba, ile njaa ilivyotoweka, usingizi unavyokujia, vile utakavyolala na ukaamka, usingizi ulivyoondoka, unapoumwa vile utakapopona, vile utakavyokuwa umepona, utakavyokuwa ulivyokuwa mdogo mpaka hivi ulivyo, mabadiliko haya yote, hizi hatua zote, unajua kwamba hakuna kitu kinachofanyika isipokuwa nani? Anayefanya ni yule aliyeniumba. Unakata kucha mara zinaota, unakata nywele mara zinaota, unakoga mara unachafuka. Haya yote ni nani anayafanya? Macho yanatizama, masikio yanasikia. Chombo gani kilichowekwa kwako kwenye mwili wako kikazungusha hii damu? Ni nani anayefanya hii? Na kuna nini ambayo yuko katika mwili wako? Ukitaka kuongea unazungumza, hakuna sehemu kuna switch unaenda kuswitch ili uongee. Na lau tungeliwekewa switch katika miili yetu, basi miili yetu ingejaa miswitch, kwa sababu kila kiungo kingelihitajia nini? Switch. Ukitaka kuondoka uswitch, ukitaka kusema uswitch, ukitaka kunyamaza uswitch, ukitaka kwenda haja uswitch, ukitaka kufunga haja uswitch. Yote hii mwili ungekuwa na switch ngapi? Lakini Allah, utaalamu aliyomuumba mwanadamu amemtengeneza katika mazingira ambayo akijitizama tu huyu mwenyewe binadamu anajua kwamba Allah tabarakallahu ahsanal khaliqin, ametakasika Allah mzuri wa kuumba. Unafika kwenye kioo unajitizama, unajikuta kwamba wewe ni handsome boy. Nani aliyotengeneza hii sura? Ulipeleka maombi sehemu fulani kwamba mi nataka hii sura, mi nataka umbile hili? La, Allah anataka kuumba. Lakini peponi insha Allah, Allah ametengeneza soko. Tutakuja kuliongelea hilo. Waumini na wacha Mungu kila siku ya Ijumaa wananunua sura mpya. Ile uliokuwa nayo wiki uliopita unatafuta shepu nyingine. Allahu Akbar. Hiyo ni habari za peponi. Katika vitu ambao ni wajibu kuvifahamu ni kumjua Allah tabaraka wa taala, na Allah tutamjua kwa aya zake za maandishi alqur'aniya, aya za Qur'ani na aya alkaunia za maumbile. Za Qur'ani tumezisoma na za maumbile pia tumezifanya nini? Tumezitaja. Allah anazo sifa zake na anayo majina yake, na yeye amekamilika, hana mapungufu. Kama huu ni muhtasari wa darasa yetu. Kama kuna swali basi mtu anaweza akauliza ndani ya mada insha Allah.
Sheikh, katika somo la leo ulizungumzia kwamba Allah tabaraka wa taala afanani na kitu chochote.
Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir.
Sasa tunaona katika darasa zinazungumzia kwamba Allah tabaraka wa taala ana miguu, ana mikono. Sasa vipi ana miguu sisi, ana miguu kama sisi, ana mikono kama sisi, anaongea.
Astaghfirullah. Allah naam, hafanani. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu albasir, hana anayefanana naye, naye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Na Allah anasema katika Suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad, sema hakika Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ni mwenye kukusudiwa na viumbe vyote. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuwa na yeyote anayefanana naye au anayelingana naye. Umesema Allah hafanani na huku anasema anasikia na anaona na ana mikono. Ikiwa viumbe vinaweza vikawa na sifa vyenyewe kwa vyenyewe na visilingane, je, Allah tabaraka wa taala? Mbu unamjua? Tembo unamjua? Mbu ana miguu? Ana miguu sio? Tembo ana mguu. Mguu wa mbu na mguu wa tembo unafanana? Haufanani. Mbu ana mdomo, Tembo ana mdomo. Mdomo wa tembo na mdomo wa mbu unafanana. Kutajwa kitu haimaanishi ndio kiko kama kile kilichotajwa. Sasa walillahi almathalul a'la, Allah mfano wake uko juu zaidi ya hivi tulivyoongea, na wala hatupigii mfano, wala tadribu lillahi alamthal, wala hatutaki kumpigia Allah na nini mfano. Sasa ikiwa sisi kama viumbe tunatofautiana, hata kama tukatajwa vile sifa zilizotajwa viumbe kwa viumbe havifanani, wala uwezo havifanani. Uwezo wa mbu sio uwezo wa tembo, uwezo wa nzi sio uwezo wa sisimizi, uwezo wa kuku sio uwezo wa ndege. Tuko pamoja? Kwa ikiwa uwezo, sifa zinatofautiana, walillahi almathalul a'la wala tadribu lillahi alamthal, hatutaki kumpigia Allah ni mfano. Tuko pamoja? Kwa sifa za Allah zimekamilika, zimetimia, hazina mapungufu, hazina kasoro, ni nzuri. Tuko pamoja? Naam. Kwa sisi tutamthibitishia kile alichojithibitishia yeye. Tutasema Allah kile alichokisema yeye mwenyewe au alichosema kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasipo kufananisha, kulinganisha, kuianisha wala kukompea. La, Allah hafananishi na chochote. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, mimi naomba ufafanuzi wa baadhi ya aya kwenye suala la Allah kuumba viumbe vyake vikubwa mbingu na ardhi.
Inua sauti kidogo. Allah kufanyaje?
Allah na viumbe vyake vikubwa mbingu na ardhi.
Ndiyo.
Ana katika aya zake katika Qur'ani ameelezea sana, ameelezea kuhusu mbingu na ardhi alivyoziumba.
Ni mbingu na ardhi. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilikuwa naomba ufafanuzi zaidi wa hizi aya nitakazokusomea hapa katika Allah anavyojisifu kaumba mbingu na ardhi. Allah anasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'alal 'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Aya nyingine anasema qul innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Aya nyingine anasema faqadhahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana faqadhahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha dhalika taqdirul azizil alim.
Aya nyingine anasema
Kwenye hizi aya, aya ya kwanza nilikusomea Allah anasema ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita.
naam.
Aya ya pili nikusomea Allah anasema ameumba ardhi ndani ya siku mbili. Aya ya tatu nikusomea Allah anasema ameumba mbingu ndani ya siku mbili. Sasa hizi aya mbili, mbingu na ardhi zinakuwa zimeumbwa siku nne, na kule Allah anasema ameumba siku sita. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufahamu.
Aya zinazosema Allah ameumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita ni kule kutimia kila kitu, kule kukamilisha kila kitu. Lakini kuna kuumba kwa kukiandaa kitu pasipo kukamilisha. Hiyo ndio ilikuwa ni kwa siku mbili. Lakini kukamilisha kila kitu, au kataha, akaweka mipaka yake, kila kitu kachora, hapa kuna mlima, hapa kuna bahari, hapa kuna mto, hapa kuna mwinuko, hapa kuna tambarare, ni sita tayam. Lakini ile kuweka kama jengo tu ni yaumaini. Si umejua ni tofauti eh? Kwa mfano hili jengo linaweza likawa limetimia ndani ya siku ngapi? Siku 30 mfano. Lakini finishing ikaja ikachukua mwaka mzima. Finishing imechukua mwaka mzima kuweka tiles, kuweka sijui kupiga gypsum, kuweka hizi aluminium, kuweka wiring, kuweka sijui nini, imechukua miaka mitatu. Lakini jengo kama jengo limechukua miezi siku 30 tu. Kwa hizi za yaumain ni ile tu shakili ya kitu, lakini kukamilisha kila kitu imekuja kuwa ni ndani ya siku 6. Umeshanipata? Aiwa.
Ninauliza hivi, Allah yuko wapi? Kwa sababu kuna maelezo yanatolewa kwamba Allah yupo katika arishi yake baada ya mbingu, yupo huko juu. Na wakati mwingine tunasikia maelezo Allah yuko popote pale yupo.
Kwa mfano kama hapa hatuwezi kusema yupo kwa sababu kila kitu anakijua kilichofanyika na kila jambo analijua na hakimpiti kitu. Allah yuko wapi?
Allah yuko mbinguni, yuko juu ya mbingu, juu ya arshi. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Allah yuko juu ya arshi na amelingana. Ukiomba dua unafanyaje?
Kwa mfano hapa hayupo, yupo.
Ukiomba dua wewe unafanyaje? Unainua mikono, unamaanisha nini? Mbona usifanye hivi? Si yuko kote. Ukatandaza, yani ukampata sehemu zote. Tuko pamoja? Allah yuko nasi kwa elimu yake na kwa kuona kwake. La yakhfa alayhi fil ardi wala fi sama, hakifichikani kwake mbinguni wala ardhini, vyote anaviona. Ni mjuzi wa kila kitu. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, anajua hata ile dhamira ya moyo wako na lile jicho lilotizama, umetizama kwa nia gani, anajua. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua yaliyojificha na yaliyo dhahiri na yaliyo ya siri. Hata kitu kilichopo tumboni mwa ardhi yeye anafanya nini? Anakiona, anakifahamu na anatambua idadi ya kila kitu. Kwa hiyo kuambiwa Allah yuko kila sehemu hamaanishi dhati yake iko kila sehemu, bali elimu yake imeenea kila sehemu. Ama dhati yake Allah yuko juu ya mbingu na amelingana. Hatuwezi kahadiri ndio pale, kwa sababu hatujawahi kumwona alikokaa pale. Tuko pamoja? Yuko juu, wewe chukulia yuko wapi? Wa fi samaa rizqukum wa ma tu'adun. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Hawawi watu wawili Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawezi nong'ona watu watatu isipokuwa Allah anakuwa wanne yao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala watu watano isipokuwa Allah anakuwa ni wasita wao. Wala adna min dhalik, wala chini ya hao watu watatu wawili, wala akthar illa huwa ma'ahum, isipokuwa yuko pamoja nao. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha atakuja kuwahabarisha vile walivyovifanya siku ya Kiyama. Kwa maana elimu ya Allah tabaraka wa taala inaenea kila kitu. Allah anaona na anajua. Tuko pamoja? Elimu yake imeenea kila kitu. Kwa hiyo kuambiwa uko pamoja na Allah, elimu yake uko nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan ni kumwabudia Allah kama vile unafanya nini? Unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni basi hakika na yakini yeye live anakuona. Wewe unaweza ukajificha, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah. Watu hujificha na macho ya binadamu wenzao, anajificha kwa sababu CCTV haimuoni. Wala yastakhfuna min Allah, na wala hawajifichi na macho ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah elimu yake iko sehemu zote. Hiyo ukiambiwa Allah yuko sehemu zote, anamaanisha elimu yake na kuona kwake, sio dhati yake. Allah hayuko chooni. Allah hayuko chooni, dhati yake haiko chooni. Allah hawezi kuwa chooni wala hawezi kuwa kwenye tumbo la mtu, sababu Allah anajua vilivyomo kwenye tumbo la mwanamke anapokuwa mjamzito, na yeye anavivia roho. Hawezi kuwa kwenye tumbo la mwanamke. Allah yuko juu mbinguni, lakini elimu yake inaona mpaka ile lililoko tumboni mwanani. Kama ikiwa binadamu anaweza kuona tumboni, hiyo ni elimu au ameshaingia tumboni mwa mwanamke kuiona ile mimba? Si mashine, sio? Hiyo ni elimu. Lakini yeye dokta amekaa wapi? Tumboni na mtoto kwenye ule ufuko wa uzazi? Hapana, elimu yake ishafika, imeona wapi? Hii ni mfano wa kibinadamu, lakini Allah mwenyewe yuko wapi? Yuko mbinguni. Elimu inaweza kafika sehemu, lakini dhati ya ile mwenye ile elimu isifike pale. Wazi? Iko wazi, sio?
Aiwa. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mimi swali langu ilikuwa ni kwamba ulisema kwenye kumnyenyekea Allah, tukienda kumnyenyekea, yani tunaenda kwa lafudhi gani? Yani tunaenda kwa njia gani?
Naomba uinue sauti kidogo
Yani ukiwa unamnyenyekea Allah, ulivyosema, yani ukiwa unaenda kumnyenyekea kwa Allah, maana yake kuna watu wengine wanavyomnyenyekea, yani sidhani kama ni sahihi. Kwa naomba unielimishe namna kumnyenyekea Allah.
kama swali lako sijalielewa.
Yani wewe usimuongelea namna kumnyenyekea Allah, tuwe tunamnyenyekea, yani tuwe tunamnyenyekea Allah.
Tunatakiwa tumnyenyekee Allah. Naam.
Sasa ni kwa njia gani inayofaa kumnyenyekea Allah?
Ni njia gani inayofaa kumnyenyekea Allah? Njia ya kwanza ni kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kwa maana wewe istaslamta, umesarenda. Na kwenye darsa ya siku ya Ijumaa ambayo anaifundisha Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, atafundisha ma maana al-Islam. Sawa? Sasa kumnyenyekea Allah ni wewe kusarenda, kupokea amri zote za Allah, za maamrisho unayatekeleza, za makatazo na unayaepuka. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kumnyenyekea na Allah tabaraka wa taala. Unapohitajia unamhitajia Allah, maombi yako, fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada muombe Allah. Fa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, ukitegemea mtegemea Allah tabaraka wa taala. Ta'arrafu ila Allahi fi raha ya'rifuka fi shidda, ukiwa huna haja, jinyenyekeze kwa Allah, jipendekeze kwa Allah, Allah atakutambua ukiwa una shida. Hiyo ndio namna ya kujinyenyekeza kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala.
Tunafahamu ya kwamba viumbe wote inabidi tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiakida tumefundishwa hivyo.
Viumbe vyote na
Je, Ibilisi kama Ibilisi juu ya maovu yake yote, naye anamtegemea Allah?
mtegemea Allah. Allah ameumba shari na ameumba kheri, lakini wala yarda liibadihi al-kufur, lakini Allah haridhii waja wake kufanya nini? Kufanya maovu. Kwa sababu pumzi iliyomfanya akawa hai kapewa na Allah tabaraka wa taala. Tuko pamoja? Na yeye tena akamwomba na Allah kabisa, ewe Allah, nibakisha, andhirni ila yaumi yub'athun, naomba nibakishe tu ni mpaka siku ya kufufuliwa, nibakishe nao, nidili nao hawa. Kamwomba nani? Kamwomba Allah shetani ili abaki na sisi mpaka asife mapema, mpaka hadi siku ya Kiyama. Unalijua hilo? Kamwomba ili afanye nini? Afanye toba? Haa, kamwomba ili afanye dhambi. Kamwomba ili afanye dhambi. Kwa hiyo shari zake amemuomba Allah na anamtegemea Allah tabaraka wa taala. Shanielewa? Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kupitia huyo Ibilisi kwa kufanya matukio kama haya, Mwenyezi Mungu amempa nguvu hizo kwa nia ya kuendeleza ubaya, au ina maana gani hapo? Kwa sababu dunia inavyoonekana sasa hivi, yale ya heri yote yanaonekana mabaya.
Ni duniani ni mtihani, yani Allah akafanya hivi ili awatahini waja wake. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ametupa uono, ima tushukuru tumwabudie au tukufuru. Kwa hiyo kuwekwa sheitani ni mtihani, kuwekwa maasi ni mtihani. Allah ametuumba ili atutahini, ili ajue nani mwenye matendo mazuri na nani mwenye matendo mabaya. Khalaqal mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, nani atafanya mazuri? Kwa sababu ashakupa akili na njia ya haki ikawa wazi, njia ya batili ikawa wazi. Kwa hiyo wewe unachagua tu, ukichagua ufanye maasi ni wewe, ukichagua ufanye kheri ni wewe. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya kheri utakutana nayo, ukifanya shari pia utakutana nayo. Kwa ni ibtila, ni mtihani maisha ya dunia.
Yote tunaoishi ni mtihani, ili ajulikane nani amemcha Allah na nani amemhofu Allah na nani amemuasi Allah. Anayemuasi Allah anamuasi kwa khiari yake, anayemcha Allah anamcha kwa khiari yake. Hakuna mtu kafungua remote hapa akaletwa hapa msikitini bila yeye kujijua kajikuta yuko msikitini. Hapana, katafakari kaona mimi natakiwa nikamsujudie muumba wangu, kaja hapa. Na yule aliyokaa haji msikitini naye katafakari, amekaa tu anajilia uvivu, ni kwa khiari yake, hajafungwa kamba pale aliko kwamba amewekewa nguzo hawezi kutoka. Ni yeye mwenyewe hajatoa maamuzi, kwa sababu ana akili aliyopewa inachanganua zuri lipi baya lipi. Nasallallahu tabaraka wa taala an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna ta'wila wa tafsir. Allahumma allimna ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.